Vipi brother?
Shwari, kwema?
Kwema kabisa.
Bana, dakika 90 zimetamatika, mchezo umemalizika kwa suluhu ya kutokufungana. Hii ndio heshima pekee ambayo ulizungumzia siku ya jana?
Ya, ndio ile nilivyosema kama jana nilivyosema kwamba tumeshuka kwa, lakini haimaanishi tena kila mchezo labda tupoteze au tufungwe kirahisi. Hapana, kwa hata mechi hii unavyoona kama watu waliopata nafasi kucheza katika mechi hii wamejitoa na tumepoteza nafasi nyingi sana. Na maana hata point 3 kwa tunapata.
MBISE, mmewawini kwa asilimia kubwa sana Simba leo. Mnafikiri mlikuwa wazuri eneo lipi hasa kiasi cha wao kuwasumbua?
Simba unajua wazuri wakiwa kuanzia nyuma, wanaweza sana kucheza kuanzia nyuma kwenda mbele. Kwa hiyo kama mkiweza kuwa block nafasi wasianze mipira nyuma, wakipiga mipira ya juu nadhani inakuwa rahisi sana kuwakamata kuliko ukaacha wacheze kuanzia nyuma hadi waje juu wanakuwa na madhara. Lakini kama mtawa block chini wakaja nafasi za juu kidogo wanakuwa wanapata mtihani sana kutengeneza nafasi ya magoli.
Kwa performance mlioionyesha leo Mbeya Kwanza ni performance ya aina yake. Unafikiri morali ingekuwa hivi tu timu ingeshuka daraja?
Ninachosema ni kweli, lakini pia kila kitu unajua kinatokea kutokana na Mwenyezi Mungu, yeye ndiye anayepanga bwana. Lakini tungekuwa nahisi tupo hivi kila siku, nadhani tusingekuwepo hapa, lakini imetokea ndio Mungu apanga sisi tushuke. Basi imetokea hivyo.
Umekuwa sehemu ya wachezaji wanaounda kikosi cha Mbeya Kwanza na umeshuka na timu yako. Unaizungumziaje ligi ya msimu huu NBC Premier League?
Ya ligi ya NBC kwa kweli ligi sasa hivi imekuwa ngumu, ligi imekuwa bora. Kama unavyoona mpaka mechi ya leo au ya juzi iliyopita alikuwa haeleweki nani anayeshuka, yote alikuwa na nafasi ya kushuka. Kwa hiyo ligi imekuwa bora sana. Kama mwakani watajitokeza zaidi wadhamini zaidi na zaidi, na imani ligi itakuwa bora zaidi.
George Mpole kaibuka kuwa ndio kinara wa mabao katika ligi ya NBC Premier League. Wewe ukiwa kama sehemu ya wachezaji, kwako hii unaizungumzia vipi?
Binafsi yangu nimefurahi kwa sababu George Mpole ni Mtanzania mwenzangu, kupata kiatu cha ufungaji bora ni jambo kubwa sana kwa sababu kila siku wamekuwa wachezaji wa kigeni wakichukua hivyo viatu. Lakini sio kwamba tunazungumza labda hatuwapendi wachezaji wa kigeni, hapana, lakini imekuwa muda mrefu sana wachezaji wetu wa nyumbani wakuwa wakikosa kiatu cha ufungaji. Hata wao pia kama mfano wanavyofunga thamani yao inapanda kwenye masuala yao ya labda kupata timu au hizo signing fee kidogo thamani yetu na sisi wa Tanzania inapanda. Kwa hiyo katupa heshima na sisi tunampongeza kama Watanzania wenzie.
Umeionja radha ya NBC na sasa mnashuka daraja kwanza. Unafikiri mnakwenda kupambana kiasi gani kuhakikisha mnarejea katika ligi kuu?
Siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu kuna uwezekano wa kuwepo hapa au kuna uwezekano wa kuwepo kwenda timu nyingine. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kama nitakuwa Mbeya Kwanza au nitakuwepo timu gani, timu gani.
Neno moja kwa mashabiki wa Mbeya Kwanza ambao hivi sasa wamenyong'onyea kutokana na timu yao kushuka daraja.
Wao wavumilivu, mpira unaumiza, najua wanaumia, hawajafurahi kitu, lakini iwe ni funzo kwa kipindi hiki. Kweli timu imepanda pia imeshuka, sio jambo zuri, lakini wajitahidi watengeneze mazingira ambayo timu ikija kurejea tena ligi kuu iweze kufanya vizuri, iweze kubaki ligi kuu, isishuke tena.
MBISE, nikushukuru kwa muda wako.
Shukrani.